Mgogoro kati ya wanakandarasi na serikali ya kaunti ya Bungoma umechukua mkondo mpya baada ya wanakandarasi hao kuandamana mjini Bungoma hii leo, wakimtuhumu Gavana Ken Lusaka kwa kupuuza malalamishi yao ya kutolipwa kwa muda mrefu. Maandamano hayo yalianza mbele ya majengo ya Bunge la Kaunti ya Bungoma, ambapo walifikisha malalamishi yao na kulishutumu bunge hilo kwa kutotekeleza majukumu yake ya uwajibikaji ipasavyo. Wanakandarasi hao sasa wamelipa bunge hilo la kaunti makataa ya siku 14 kuhakikisha linafuatilia tatizo lao.
Hii County Assembly tunakuja kuwapatia a 14-day window that you do your oversight, because we are told and we are aware that you are sleeping in bed with the executive. Yes. Last time you agitated and you wanted to impeach one Makelo Lusaka. Yes. He came here early hours of the morning. Yeah. It is alleged that you were given something and you slept on your work. Wow. This assembly Today, 14-day window, they are on your head.
Half time. Yes.
Yes. Na msipofanya hivyo na familia zenu zilaaniwe katika jina la Yesu.
Na tunataka kupatia County Assembly ombi letu kwamba huko nje inajulikana ya kwamba MCAs, you are on bed with one Governor Kenneth Makelo Lusaka, but on this one tumewapatia mpaka na evidence. How can Minister of Finance was submit 2% withholding tax for KRA na walipo huyo contractor? Ee Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako.
Msafara wa maandamano hayo baadaye ulielekea katika afisi za gavana katikati mwa mji, kisha kufika katika ofisi ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC tawi la Bungoma, ambapo waliwasilisha malalamishi yao wakitaka uchunguzi ufanywe. Hata hivyo, walionyesha kughadhabishwa na namna walivyopokelewa na afisi hiyo.
Huyu manager ambaye anasimamia hii ofisi ya EACC anaifanya ni kana kwamba is a shielding tool to one Governor Kenneth Makelo Lusaka. Na sisi tunataka kuambia huyu manager, tumeleta hapo kesi si moja. Tuko hapo na kesi ya MCA umelalia kwa ndani.
Aidha, wanakandarasi hao wamemtaka afisa mkuu wa fedha wa kaunti hiyo Benson Simiyu kuondoka ofisini mara moja kwa madai ya ufisadi, wakieleza kuwa anaweza kuhitilafiana na uchunguzi wanaotarajia kufanyika.
Our main problem today, how can the Chief of Staff Robert Simiyu uchukue 2% withholding tax upeleke KRA? Wanadai watu wetu saa hizi, mtu anafaa alipe 900 yenye hakupata hiyo pesa.
Maandamano hayo kisha yalifika katika ofisi ya seneta wa kaunti ya Bungoma David Wakoli, ambapo walikabidhi ombi lao lililopokelewa na meneja wa ofisi hiyo, wakimtaka seneta kuingilia kati ili kusaidia kutatua changamoto zinazowakumba.
Na mimi nawahakikishia ya kwamba senator is aware, akaware, ameleta hii petition leo, mimi naiscan saa hii naipeleka kwa ofisi yake and I'm very sure he will act. Hiyo nawahakikishia atafanya kazi yake. Amesema amekuwa akingojea tu hii.
Kwa sasa macho yote sasa yanaelekezwa kaunti ya Bungoma kusubiri iwapo sauti za wanakandarasi hao zitasikizwa ama kama mgogoro huu utaendelea kuwa mzito zaidi.
Wenye tumenyanyaswa na kaunti oye!
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.